Kama mimi niko Ikulu, uko na through pass. Hata ukitaka kesho hii, kwa sababu tuko na ibada ya shukurani ya makasisi wetu wa Nairobi, tutakuwa pale na rais wetu tukiwa na ibada ndani ya Ikulu ya makasisi wetu wote hapo. Ukipata nafasi na mke wako, kwa niaba ya Rais William Ruto nimekukaribisha Ikulu kesho, ukuje tukue pamoja. Ya pili, mimi ningetaka kuhakikishia wewe Bishop, hakuna njia Mwenyezi Mungu angekubali watu ya Azimio washinde sisi. Haingewezekana, kwa sababu walisema ati wakichukua watafunga kanisa dogo dogo. Sasa Mwenyezi Mungu angekubali watu ya kufunga kanisa lake waingie? Wakarudi wakasema ya kwamba ati kanisa la Kristo imepandishwa juu sana, ati wakichukua wataikata miguu na kutoa kasuba. Na saa hiyo ni kanisa la Mwenyezi Mungu anaongea juu yake. Sasa Mungu na ile nguvu yake yote angepatia hii watu nafasi. Ndio sisi uliona hatukuwa na wasiwasi. Hatukuwa, tulijua, kwa sababu hao kwanza waliingia kupigana na kanisa. Wakapinga matoleo kanisani. Wakasema sadaka haitakikani. Wakasema harambee ya kanisa isimamishwe. Sasa hao watu tulikuwa tunapigana nao, na pia wanapigana na Mwenyezi Mungu, wanapigana na kanisa. Kazi yao, kibarua yao ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu sana. Kwa hivyo mimi niseme ya kwamba watu ya Baringo, nimesikia hapa mkisema ati mko na shukurani na mimi na watu ya mlima vile tulisukuma hii maneno. Ni sawa. Lakini wenye shukurani ni sisi watu ya mlima, kwa sababu William Ruto ni mtoto wetu watu ya mlima. Sisi tulimpenda bure, na hatukumpenda yeye ati kwa sababu alisaidia Uhuru Kenyatta akakuwa rais. Hiyo tulishukuru na ni sawa. Lakini tulipenda yeye kwa sababu ako na maono na mpango wa kubadilisha Kenya. Tulimpenda kwa sababu alituelezea na tukamwamini ya kwamba ako na mpango ya kuweka pesa mfukoni. Na unajua sisi pale tunapenda pesa kiasi. Sasa hiyo mapenzi yetu kwa William Ruto mnaona bali imetoka. Kwa hivyo sisi candidate wetu uchaguzi uliopita, candidate wa Mountain wa Mlima Kenya kutoka Nyeri, Murang'a, Nyandarua, Kiambu, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi, Meru, Laikipia, Nakuru na Nairobi alikuwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo kwa niaba ya watu yetu ya mlima, watu ya Baringo, mlitupatia kura yote 100 kwa 100, mkachagua kiongozi wetu William Samoei Ruto. Kwa niaba ya sisi zote na kutoka kwa roho yetu yangu ndani, asanteni sana. Thank you very much. Sisi mumemaliza kazi yenu, si mumetupigia kura? Sasa na sisi tufanye kazi, na hii kazi tutafanya. Najua sisi si walevi, hatuna. Mimi na William Ruto tumemaliza kusomesha watoto, hatukunywi pombe, hatuendi golf. Yetu ni kazi kuanzia asubuhi mpaka usiku. Tumekubaliana na nimwambie kazi itafanyika, na tuseme hii maneno ya bolea, kuna ingine meli mbili imekwama Mombasa. Mimi nikilaki rais naenda huko kukwamua ikuje. Najua meli za vitu vingine ndio iko mbele, ya bolea iko nyuma. Nitaenda nipitishe ile ya bolea kwanza ikuwe pale mbele, kwa sababu tukisaidia mkulima bei ya unga itateremuka. Na ndio tulisema sisi hatutaki kuwa watu wajinga ati tufanye ati kupunguza bei ya mafuta tupunguze ati bei ya unga. Hiyo utapunguza tu miezi 5, nchi inakuwa broke. Dawa ya kutengeneza Kenya ni kusaidia mkulima. Tukipata mazao mazuri ya mahindi, bei ya unga itateremuka automatically. Na kwa hivyo serikali yetu itaunga mkutano mpya wa usalama ambaye anajua nini anafanya.
Mupatie sisi nafasi tuweke katibu wa interior ambaye ako na haja ya kufanyia wananchi kazi, na tufanye mabadiliko hapa na pale ya vitengo za usalama. Tukishamaliza katika Kerio Valley, mimi mwenyewe kwa sababu hiyo ndio kazi yangu, William Ruto tumemwachia kazi ya uchumi, ya kutafuta pesa, ya kurudisha Kenya pahali Mwai Kibaki alituachia. Tumemwachia kazi ya kwenda ng'ambo na kutafuta wawekezaji walete pesa Kenya. Hii kazi dogodogo ya wizi ya ng'ombe na nini, hiyo ni kazi ya Rigathi Gachagua. Hiyo hapana kazi ya rais, si ndio? Ati rais anapigiwa simu ati ng'ombe imeibiwa, si hiyo ni kutumia rais vibaya? Mimi mwenyewe nitaweka mkutano ya viongozi katika Kerio Valley kutoka Pokot, Marakwet, Watugen, kila mtu na officers wote ya usalama ambaye mimi nitakuwa chairman, tuongee mpaka tukubaliane. Pahali tunatakiwa tuweke police reserve tuweke. Mambo ya maji ndio, kwa sababu ndio inalete vita. Mambo ya ukulima, mambo ya shule, tutafute suluhisho la kudumu ya shida ya ukoseshaji wa usalama katika Kerio Valley. Na mimi niseme hawa maofficers yetu, regional commissioner, county commissioner, deputy county commissioner, chiefs, assistant chiefs, msikuwe na wasiwasi, msikuwe na wasiwasi. Kama mlitumiwa kutulima, msijali. Nyinyi ni watu wazuri mkitumiwa vizuri, si ndio? Hawa officers walitumiwa kazi na njia vibaya, ati kuuza mzee ya kitendawili. Hizi ni kazi ngumu. Kama kuna watu wameumia ni hii ma regional commissioner na machief. Kuuza hiyo mzee kama huko kwetu ilikuwa ni kitu haiwezekani. What we are going to do is to deploy the national government administration appropriately and positively for the benefit of the people of Kenya. Hao maofficers wetu tutakaa chini na hawa tuwapatie kazi ya usalama, kazi ya maendeleo, kazi ya kilimo, na ni watu wazuri, ni vile walitumika vibaya. Na kwa hivyo ningetaka kuambia officers wetu wote, nyinyi ni kutumika, mlitumika, hamuna makosa yoyote. Sisi tutakaa chini tumpatie kazi ya kusaidia wananchi, ya kufanya kazi ya maana, kazi ambaye iko na mazao, kwa sababu hiyo kazi mlikuwa mmepewa na sisi tulimwambia haiwezekani, kwa sababu sisi tulikuwa kwa ground. Nyinyi mnakuja mnaambia raia, wanasema ndio, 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 ndio. Mkiondoka nasema tuko pale kwa hasala, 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 hasala. Napongeze machiefs kama huko kwetu, machifu wa kwetu ni wajabu. Unajua hii mzee akitendawili hakuwa na agents. Machifu walipatiwa pesa ati watafute agent, wakaweka mfuko, wakakula na mabibi zao. Kwa sababu hii pesa ya siasa haina deni, haina receipt, hakuna mtu anaweza uliza hiyo swali. Sasa kwa hivyo sisi hakuna siku regional commander wa police na wa AP tutakupigia simu kukuambia tuende uangaishe ile mtu anapinga William Ruto. Hiyo hapana kazi yako. Wewe pambana na mambo ya usalama. Hatutatumia polisi na DCI kutusaidia mambo ya siasa, kwa sababu hata tungetaka watusaidie hawawezi. Si wameambiwa wasaidie kitendawili, si wamekwama? So utawasaidia, watakusaidia na nini? Hiyo hapana kazi yao, na hiyo kazi hawawezi, hawajui kazi ya siasa. Governor na MPs wote mpange siasa yenu. Hakuna machief iko available kusaidia nyinyi kwa siasa. Wewe ujue vile utakaa na watu yako, wafanyie kazi, uongee nao mzuri. Chiefs, assistant chiefs, police will not be available to do politics. Even for UDA people and Kenya Kwanza, they will not be available. Hao watakuwa na kazi ya maendeleo. Mambo ya msitu. Unajua hii msitu ni ya raia. Si nyinyi ndio mwenye kuchunga msitu? Si nyinyi mnachunga? Si msitu mmechunga miaka yote?
Iko waziri alikuja hapo akafunga. Huwezi chukua hata matawi ya kupika. Matawi inaoza. Sijui watu wengine akili ilienda wapi. Pale msituni kulikuwa na shamba system. Wananchi wanapewa, wanalima mahindi, wanapalilia miti, miti ikiwa kubwa wanaondoka. Mimi nasema hii serikali ni yenu. Tumetoa order, wananchi wapewe nafasi walime msitu, ndio tuongeze chakula kwa Kenya hii. Sasa iko haja gani kukataza watu kulima mahindi alafu tunaenda kutoa mahindi ng'ambo? Ni ujinga si ujinga? Ni ujinga si ujinga? Kwa hivyo tutatoa ratiba ambaye tutalima kwa msitu bila kuharibu miti, si ndio? Na uzuri ya miti na Mwenyezi Mungu alipanga, ikishakuwa kubwa hata hakuna mtu anakuambia uondoke. Kuna mtu anakuambia uondoke? Wewe mwenyewe unaondoka kivyako, kwa sababu ikishafika ile kiwango hakuna mahindi inaweza kuwa tena. Kwa hivyo hiyo shamba system itarudi. So mgoja kidogo tu tuweke waziri wa environment ambaye ako na akili, anajua nini anafanya, si ndio? Number 2, kuna project mingi sana katika hapa Baringo ambaye za barabara na maji zilisimamishwa kwa sababu ya siasa mbaya. Ati ndio sisimame, ati nyinyi mchukie William Ruto ati asaidie watu yake. Na William Ruto Mungu akampatia roho nzuri, akavumilia na akanyamaza. Lakini kikwetu tunasema hakuna mvua haikatiki. Hata ikiwa kali namna gani itafika pahali itakatika. Si sasa William Ruto ndio rais wa Jamhuri ya Kenya? Si ni mtoto alikuwa anauza kuku? Si ndio rais wa Kenya? Si jamani Mungu aitwe Mungu? Eh? Si huyu Rigathi Gachagua mtoto ya Mamua ni naibu wa rais? Sasa hizo project zote za barabara za maji ambaye ilisimamishwa kwa sababu ya siasa mbaya tumeziweka chini, tunajadiliana hizo project zote tutakuja kumaliza ndio muweze kupata usaidizi na muweze kuendelea. Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Nataka kuambia watu ya Baringo asanteni sana kwa kutusaidia. William Ruto akakuwa rais, na mimi tu hapo nikiwa karibu karibu nikapata kazi. Si unajua mimi nilikuwa mtu ya kufungwa? Si nilikuwa nimepangiwa kwenda jela? Si Mungu amepindua? Wale binadamu walinipangia kwenda Kamiti, Mungu akanipangia niende Karen. Si iko namna hiyo? Na huyu msichana yenu huyu anaitwa Jematia. Huyu ni dume huyu. Huyu. Kuja hapa Jematia. Unajua huyu mimi nilimwambia yeye. Unajua nilikuwa nimepanga kupeana huko Masaini aolewe huko. Si mnajua? Na ningekosea watu ya Baringo kwa sababu walikuwa wanahitaji uongozi wake. Huyu nikamwambia usiogope kushikwa. Ukifungiwa siku mbili tatu utachaguliwa asubuhi mapema. Si alilala kwa sel. Sasa ni mjumbe si mjumbe? Hii maneno ya uoga ni kitu ya kiongozi wote ambaye ni muoga, msitake hata kuwa karibu na yeye. Hata akikupatia mkono akusalimie usikubali kuchukua. Kama sisi hatungekuwa watu watuogopi, tulitishwa tumwache William Ruto, tukafanyiwa madhara, tukasimama kidete, tumefika. Na hao wasichana wawili ya kwetu muwapigie makofi. Huyu Susan Kihika simama, na huyu Anne Waiguru hao. Hawa ni ndume hawa. Saa ile wanaume waliambiwa ma, wakaingia chini ya meza, hao walisimama kama wanaume. Asanteni. Kwa sababu ile vita ilikuwa pale haikutaka muoga. And these two daughters of the mountain, Walifanya kitu ya maana. Kwanza mimi niliona hata wanaume ndio wako na uoga zaidi hata kuliko wamama. So nikimalizia, wewe Kamket, karibu kwetu. Lakini tutaongea. Tuweke usalama bana. Si ndio? Si mnataka tukae chini na yeye? Tumalize hii tabu mingi kwa hapa Baringo na ni mambo tu ya kuongea. So karibu sana kwetu. Na mimi nilimwambia huyu Kamket. Alikuta mimi kwa bunge. Oh, nyinyi mtafungwa. Mtafungwa na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta akisema Wakikuyu wote watamfuata. Nikamuuliza, wewe ni Mkikuyu? Wewe unajua mambo ya Kikuyu kuliko mimi? Hata kama umeoa Kikuyu, wewe umekuwa Kikuyu. Huyu nilimwambia, nikamwambia Wakikuyu ni watoto ya Mau Mau. Na warudi nyuma, wakiamua wamefanya nini? Nikamwambia ngojea tarehe 9. Hakuwa ananiamini. Na mimi nilimwambia sisi katika jamii ya pale nyumbani, sisi ni waungwana na ni Wakristo. Tukiahidi tutakupatia kitu, tutakupatia. Tukikuahidi tutatembea pamoja, tutatembea pamoja. Na ndio nimemwambia nyinyi Watuga ni mko hapa. Sasa wewe ukipata Mkikuyu anataka kukopa pesa kwako, hakuna haja ya kuandikania, wewe mkopesha tu atakulipa. Si ndio? Hata wale wasichana ya hapa kwa Kalenjin, ukipatana na Kikuyu come we stay, wewe usikuwe na wasiwasi. Akikwambia atakuoa hata kama ni miaka 10 ataoa wewe. Sisi ni watu tumekubaliana. Tumekubaliana. Na nyinyi Wakale tafadhali sasa. Si tumekuwa marafiki? Tumetimiza maneno hatujatimiza. Sasa tukae vizuri tufanye biashara. Na tuoane. Tuoane. Kwani iko makosa gani? Si ndio? Sasa tukiona Wakikuyu na Wakale si tutazaa pure breed. Si ndio tuishi mzuri na tuweze kuendelea mbele. Leta hiyo risala ya rais. Wacha niwache mambo mingi nifanye ile kazi nilitumwa kufanya. Message of condolence to the family, relatives and friends of the late Honorable Charles Kipng'ok. It is with grief and deep sense of loss that I send you this message of condolence and encouragement following the death of Honorable Charles Kipng'ok. Words cannot convey the magnitude of the loss. The Honorable Charles was a great leader and an action-oriented man. He was diligent and worked tirelessly to the people of Baringo. Indeed, the death of Charles, Kenya has lost an exemplary, visionary, and industrious leader. To everyone who knew him and had the opportunity to work with him, Charles was well respected as a humble, kind, and courageous person. As a patriotic leader, Charles was a strong, progressive, steadfast, and spiritual man who was dedicated to the welfare of the community. Honorable Charles was equally a development-conscious servant of the people and a promoter of unity who was always full of fresh ideas that transformed lives, especially those of the youth, women, and the vulnerable. Socially, Charles was an outgoing person and a distinguished role model to many. Indeed, Charles was a favorite in the community he served due to his cheerful, loving, and friendly disposition. Those who knew him benefited immensely from his selfless leadership, wisdom, and generosity. We'll always appreciate, cherish, and remember him for his leadership, contribution, and the premium that he placed on education and the advancement of the tea industry. As we mourn the loss of this noble, visionary, and dedicated leader, we pay tribute to his legacy, which I hope will be carried on for generations to come. We honor his life, his achievements, and the example which he has left with us. All our love, thoughts, and prayers go to his family, the children, friends, and the people of Baringo at this time of great sorrow and grief. We pray that Almighty God will give you the strength and courage to bear the tragic loss.
May we all be comforted by the word of the Lord in Psalms 46 verse 1, which says, God is our refuge and strength, a very present help in his trouble. In trouble. Rest in peace, Charles. Signed, this 23rd September 2022, William Samoei Ruto, PhD, Chief of Golden Heart, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces. Asanteni sana watu ya Baringo, msalimiane, asanteni.